Be glorified.
Kuinuliwa, anafaa kuabudiwa.
He deserves to be worshipped. Hallelujah.
Haleluya!
In the whole world,
Yeah, duniani kote
billions and billions of people are bowing down
mabilioni ya watu wanaanguka chini
to honor the name of Jesus.
kuheshimu jina la Yesu, kama vile Biblia inasema
As the Bible says, all creation, every tongue shall confess that Jesus is Lord, and every knee will be bound and lift the name of Jesus.
viumbe vyote, kila ulimi itakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na kila goti litapigwa na kuliinua jina la Yesu.
And listen, we are studying.
Na nasikia, sikizeni nyinyi, na sababu tuna extend ukaribisho huu kwenyu mahali popote ulipo katika jina la Yesu.
And the reason we are extending this invitation to you, wherever you are, in Jesus' name. So members who are here,
Wa members ambao mko hapa, wacheni tuweke mikono yetu pamoja na tumpigie Yesu makofi mazuri.
let us put our hand together and celebrate the presence of We celebrate God.
Tupigie Yesu makofi, tumshangilie Yesu, tumshangilie Yesu, tumwambie hii neema tuna kabisa, tumsherekee zawadi yake, leo la uzima.
We celebrate Jesus. We celebrate His goodness. We celebrate His mercy. We celebrate His love. We celebrate His gift. The gift of life. We celebrate the gift of life.
Tunasherekea kipawa cha uzima, tunasherekea kipawa cha uzima, tunasherekea kipawa cha wokovu.
We celebrate the gift of love. We celebrate the gift of salvation. Yes, we celebrate Jesus.
Wakati tunasherekea Yesu, tunasherekea Yesu, tunasherekea Yesu, tunasherekea Yesu.
We celebrate Jesus. We celebrate Jesus. We celebrate Jesus. Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, haleluya.
Hallelujah. So we welcome the presence of God in this day for the goodness and mercy.
Kwa hivyo tunakaribisha uwepo wa Mungu katika siku ya leo, Na ukweli na rehema za Mungu, wema na utukufu wake itatufuata katika jambo tutakaokuwa tunafanya, pahali tunaenda, kila kitu tunasema
The goodness and mercy shall follow us in whatever we do, wherever we go, whatever we say. We honor God.
tunaheshimu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. He is our shepherd.
Yeye ndiye mlinzi wetu, na siku ya leo tuko hapa tuinua kibana,
And today, we are here to lift the banner, to lift the flag of Jesus Christ, that He is our Savior and He is our shepherd.
kwa kuinua bendera ya Yesu Kristo, ya kwamba ni mwokozi wetu na yeye ndiye mchungaji wetu.
Amen.
Amen.
I want to pray, then leave you guys, then I'm going to go to Elburgon
Anataka kuomba alafu atuache, asoke aje kwa Elburgon,
so that I can be together with the other saints.
ndiposa kuwe na wale watu wa Elburgon.
But before I do that, can you shake your hand to your brother, your sister, and tell him or her, this is the greetings.
Lakini kabla afanye hivyo, shika mwenzako mkono na umwambie hivi, hizi ni salamu,
The greetings from the Father, Father Davis.
salamu kutoka kwa Baba, baba yetu Askofu Davis.
Hallelujah.
Hallelujah.
Just tell them, Father Davis greets you.
Mageithio mere Bishop ni akugeithia muno.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Greetings in Jesus' name.
Salamu katika jina la Yesu.
Greetings in Jesus' name.
Salamu katika jina la Yesu.
Greetings in Jesus' name.
Salamu katika jina la Yesu.
Greetings in Jesus' name.
Salamu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.
So let us pray now.
Wakati wacha tuombe sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is in the name of Jesus that we gather here to lift up your name.
Kuliinua jina lake.
It is in the name of Jesus
Ni kwa jina hilo la Yesu lakini tuwapatana hapa kuliinua jina lako Yesu, kukuabudu Yesu na kukiri la kwamba wewe ni Bwana, Mwokozi wa roho zetu, Mwokozi wa maisha yetu,
that we assemble to lift you, Jesus, to glorify you, and to confess that you are the Lord, the Savior of our soul, the Savior of our lives, the Redeemer of our lives,
mkombozi wa maisha yetu, na wewe kukonesta wetu.
and our destiny connector. We are here, Father, to say that you are God.
Tuko hapa Bwana kusema ya kwamba wewe ni Bwana, na wakati tunapatana
And as we assemble, we purpose to give you the praise.
tunataka kukupatia sifa zote, tunataka kukupatia heshima zote, tunapenda kukuheshimisha.
We purpose to give you the honor. We purpose to celebrate you. And Lord Jesus, as we start off this service, one thing in our heart is to lift you, One thing in our heart is to make you known.
Na Yesu Bwana, wakati tunaanza ibada yetu, kitu moja katika roho zetu ni kukuinua. Kitu moja kwa roho zetu ni wewe ujulikane.
One thing in our heart, dear Lord, is to proclaim that the kingdom of God has come near.
Kitu moja kwa roho zetu, Yesu wetu, ni kutangaza ya kwamba ufalme wa Mungu hasa amekuja hapa.
The kingdom of God is doing great things.
Ufalme wa Mungu inafanya mambo makubwa.
The kingdom of God is setting people free.
Ufalme wa Mungu inatengeneza watu free.
The kingdom of God is delivering people.
Ufalme wa Mungu inakomboa watu.
The kingdom of God speaketh life.
Ufalme wako Mungu inaongea uhai.
The kingdom of God speaketh healing.
Ufalme wako Mungu inaongea uponyaji.
The kingdom of God speaketh wholeness.
Ufalme wako Mungu inaongea utukufu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Now, Lord, as we start off,
Wakati Bwana tunaenda kuanza ibada, tunaitisha uwepo wako, wa malaika wa Mungu.
we invite your presence, the holy angels of God. Hallelujah.
Haleluya.
And the Holy Spirit of God.
Na Roho Mtakatifu wa Mungu
And the Trinity, God the Father, Son, and the Holy Spirit.
na utatu wa Mungu Roho Mtakatifu, tunawakaribisha hapa katikati hapa.
We invite your presence in our midst. That by the time we come out of this door,
Na wakati tunataka kutoka katika hii boma, tutasema tumekuona, tumekuhisi, na Bwana Mungu tunatamani kukakaribia katika marafiki zetu, rafiki yetu Yesu, rafiki yetu Yesu, rafiki yetu Yesu, katika jina la Yesu na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba, na kila mtu aseme amen.
we shall say, we have seen you. We have experienced you. And dear Lord, we desire to get closer to our friend, a friend Jesus, a friend Jesus, a friend Jesus. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost we pray. And everybody say amen. Everybody say amen.
Kila mtu na aseme amina.
Everybody say amen.
Kila mtu na aseme amina.
Clap unto Jesus.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Clap unto Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God is God.
Mungu ni Mungu na yeye sio kama binadamu.
And is not like a man. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu na ni mtakatifu.
And he is holy. Amen.
Amen.
I want you to walk around a bit.
Bishop anataka tutembee kiasi.
Just greet your friend and tell him or her,
Usalimie mwenzako umwambie hivi, Ngai nĩ Ngai.
God is God. Tembea mwambie, God is God.
Cerera andũ arĩa ũmere Ngai nĩ Ngai.
The God we serve is a true God.
Mungu ambaye tunatumikia ni Mungu wa ukweli.
The God we serve
Mungu ambaye tunatumainia ni Mungu wa ukweli.
is a true God. The God we serve is a mighty God.
Ni Mungu ambaye tunatumikia ni Mungu mkuu sana.
The God we serve is not like a human being.
Mungu ambaye tunatumikia yeye sio kama binadamu.
The God we serve is so loving.
Mungu ambaye tunatumikia yeye ni anatupenda.
The God we serve is indeed very kind.
Mungu ambaye tunatumikia yeye ni Mungu mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you jump a bit?
Roga roga hanini.
Jump a bit and say, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Roga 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 hanini na uge. Haleluya. Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can we celebrate the love of
Wacha tupigie Yesu makofi mazuri.
Celebrate.
Tushangilie.
Celebrate the love of God.
Tushangilie Yesu.
Celebrate the love of God.
Tushangilie upendo wa Mungu.
Celebrate.
Tushangilie.
Celebrate.
Tushangilie.
Celebrate.
Tushangilie.
Celebrate.
Tushangilie.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
In the name of the Father and the Son and the Holy Ghost.
Katika jina la Yesu na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Now say hello to your friend.
Haya, ambia mwingine umsalimie, omwire atiriri, baba yetu askofu
Mwambie, Father Davis now is gone to Elburgon.
anaelekea Elburgon.
Amen.
Amen.
And the Reverend Ruth
Na Reverend wetu Ruth
is gonna minister
yeye anaenda kuhudumu hapa.
after here. Hallelujah.
Amen.
God bless you.
Ngai amũrathime, tunawapenda katika jina la Yesu.
We love you. In Jesus' name.
God bless Bishop.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupigie bishop wetu makofi mazuri.
Nĩtũhũrĩre Bishop makobi mega.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Nĩtũmũhũrĩre makobi mega.
Kwa hivyo tunafurahi, tutaingia katika praise katika jina la Yesu.
Koguo nĩ twakena tũgũthiĩ kũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa
Iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. Iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe tumuinue na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe kwa makofi na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe kwa kuruka na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe.
No ũikare thĩ,
Chukua dakika moja, mwambie Jehova ni asante kwa sababu hapo umefika.
woe ndagĩka ĩmwe, wĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa hau twakinya.
Mwambie tu ni asante Mungu, kwa sababu kuna watu wangependa kusifu
No mwĩre nĩ wega tu Ngai, nĩ tondũ kwĩna andũ mekwendaga kũgoca ũũ twagoca, matirĩ na magũrũ.
hawana miguu. Kuna mtu angependa kuona
He mũndũ ũkwendaga kuona, ndarĩ na maitho.
hana macho. Kuna mtu angependa kupiga makofi
He mũndũ ũkwendaga kũhũra gũturia maru, ndarĩ na moko.
hana mikono. Lakini sisi tumwambie Jehova tu ni asante.
No ithuĩ rekei twĩre Ngai nĩ wega.
Mwambie tu kwa moyo wako asante Mungu kwa umbali ambayo umenifikisha.
Mwĩre tu na ngoro yaku nĩ wega Ngai tondũ wa haha ũtũkinyĩtie na nĩ gũkorwo guoko gwaku.
Imegharimika mkono. Hakujalishi wiki hiyo ama umepata pesa ama haukupata, mshukuru tu, mwambie Jehova ni asante kwa sababu ya kumsifu, naye atakukumbuka siku ya leo, kwa sababu nasema sifa simrudie,
Gũtiramakania kiumia kĩu wonete mbeca kana ndũnona, tu Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũgoca, nake nĩ egũkũririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ yauga ũgoci ũmũcokerere.
na sifa ambazo tumemsifu Mungu wetu, wacheni hizo sifa simrudie Mungu
Na rĩrĩa tũragoca Ngai, rekei ũgoci wothe ũmũcokerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
katika jina la Yesu. Rĩu tũũkĩra na igũrũ tũine rwĩmbo tũkĩrutaga kĩndũ gĩtagwo sadaka kĩrĩa Ngai witũ akũhete,
Tusimameni kwa miguu yetu, tuimbe wimbo tukitoa sadaka ambacho Mungu amekupea.
arauga tũmũrutĩre,
Anasema tumtolee, anaangalia roho, anaibariki.
aroraga ngoro akamĩrathima, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Na Mungu wetu ni mwaminifu sana.
Nĩ tũkĩre itũ na igũrũ,
Tusimameni kwa miguu yetu,
na Ngai witũ nĩ mwega
na Mungu wetu ni mwema
na nĩ atwarana hamwe na ithuĩ.
na anapelekana pamoja na sisi.
Nĩ tũkĩre na igũrũ,
Tusimameni kwa miguu yetu.
na we ta rĩngĩ wĩna yaku thimũ-inĩ,
Na maybe uko na sadaka yako kwa simu.
na hivi karibuni
Ica ikuhĩ nĩ tũkũrehe paybill, tutapewa namba,
nĩtũrĩheo namba, na tũtirĩ tũrarehe paybill ĩyo.
maana hatujaleta hiyo paybill.
Kwĩna namba ya referend
Kwena namba ya Reverend nĩekũmũhe.
atawapa tu, alafu tunaweza tuweka tu sadaka pale.
Tũrehe sadaka,
Sadaka yetu tunaweka tu hapa ndani,
sadaka itũ tũramĩikia haha thĩiniĩ, kĩrĩa ũbangĩte kũrutĩra Ngai
kenye tumepanga kumtolea Mungu hakijalishi.
gũtiramakania.
Mungu angalia moyo na anakubariki. Tusimame tu juu.
Nĩ tũrũgamei na magũrũ maitũ.
Mama Shiro, tuongoze kwa wimbo. Haya, ndarama ĩno.
Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho, kwa Jesu niwe hitho yakwa. Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho, Jesu niwe hitho yakwa.
Yako. Ya.
Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, wega na ũtugi ndĩrĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega na ũtugi ndĩrĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho, gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa.
Asante sana. Tugukukaribisha Mama
Tutakaribisha Mama Mumbi aje aombe sadaka
au ahoere sadaka na ahoere reverend na tukaribishe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
na aombee Reverend na atukaribishie pia katika jina la Yesu.
Nĩ tũhũrĩre Mama makofi agĩũka.
Tupigie Mama Mumbi makofi sasa.
Haleluya.
Haleluya.
Karibu sana.
Karibu.
Bwana asifiwe tena. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega mũthamaki mwega, nĩ tuoka mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ũthingu, nĩ tũrakwambararia, nĩ tũragoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo gĩaku Ngai. Nĩ twaneana reverend witũ harĩ we Ngai. Reke tũtikamuone Ngai, ĩndĩ tũkuone we. Reke atũhe kiugo Gĩaku Ngai, tũkorwo tũtheretie ngoro citũ nĩgetha kĩone na ũigo ngoro-inĩ citũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa indo iria ciarutwo nĩ andũ aku Ngai, nĩ ũgũcirathima cikĩruta wĩra nyũmba-inĩ yaku, na nĩ wega-inĩ waku na ũtugi wa mũrũguo Jesu twacokia ngatho. Amen. Karibu Reverend.
Haleluya! Wapi shangwe na vigelegele? Peter.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Mwathani agocwo.
Tupate kuketi
Tuikarei thĩ
ndio tupumzike tukiwa mbele zake Mwokozi wetu.
nĩgetha tuone twĩ mbere ya Ngai witũ.
Nashukuru Bwana siku ya leo ni kwa sababu hakika amekuwa pamoja nasi.
Tũragoca Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ.
Umbali tumefika.
Haha tũkinyĩte
Heri tungesema kama Waisraeli, amekuwa Ebenezeri.
tugĩte baba wa Isiraeli akoretwo Ebeneza.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa sababu katika kupambana na hali ziliyoko katika wakati huu, kupigana na mambo yaliyosimama kama ni pingamizi,
Nĩ tondũ ũhoro wa kũrũa na maũndũ marĩa mekuo rĩu, kũrũa na maũndũ marĩa mahana kĩrigĩrĩria, nĩma nĩ guoko kwa Ngai.
hakika iligharimu mkono wa Bwana. Siku ya Jumapili Mungu alitufunulia haya ya kuwa yeye ni mchunga mwema, na hakika wakati anateremuka kupigania watu wake, hata vitu visivyo uhai
Mũthenya wa kiumia Ngai nĩ atũguũrĩirie maya atĩ ye nĩ mũtume mwega, na rĩrĩa aikũrũkaga arũagĩra andũ ake, ona indo iria citarĩ muoyo ta mahiga na rũthingo cikamũtĩĩa.
kama mawe na kuta zinamtii. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Tulisoma hakika katika Yoshua 6 na tukaona hakika wakati Mungu alikuja kupigania Wanaisraeli, maana yeye ni mchunga mwema.
Nĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua, ibuku rĩa Joshua 6, na tũkĩona rĩrĩa Ngai okire kũrĩa ciana cia Isiraeli, nĩ tondũ we nĩ mũrĩithi mwega, na nĩ mũĩ mũrĩithi mwega
Na ujue mchunga mwema hutafutia wanakondoo wake pahali kuna malisho yaliyo mazuri, nyakati anasiachilia katika yale malisho, wanashibika na wanatoka pale wakiwa wameshiba.
nĩethagĩra ng'ondu ciake harĩa hena ũrĩithio mwega, rĩrĩa aracirekereria cigathiĩ cirĩe irio icio, makarĩhũna na makauma hau mahũnĩte.
Na ndio posa tukaona Daudi alikuwa anasema Bwana ndiye mchunga wetu.
Nĩkĩo tuonire Daudi nĩaugaga Ngai nĩwe mũrĩithi witũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na hakika mchunga mwema yeye huenda gharama kwa sababu ya kondoo zake.
Na nĩwe mũrĩithi mwega, ye nĩaumĩraga nĩ ũndũ wa ng'ondu ciake.
Yesu alikubali kwenda gharama
Jesu nĩamũire kwamũra nĩ ũndũ witũ.
ni kwa sababu yetu. Kwa hivyo nashukuru Bwana ni kwa sababu yeye ni Mungu mwema.
Koguo nĩacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ Ngai mwega.
Twampa sifa na utukufu ni kwa sababu ya kutufikisha siku ya leo.
Nĩ twamũhe ũgoci na nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia mũthenya wa ũmũthĩ.
Nashukuru kwa wageni wote ambao wamekuja pamoja
Nĩ arakena nĩ ũndũ wa ageni arĩa matũcereire gũkorwo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ.
kuwa pamoja nasi siku ya leo. Tunasema Mungu awabariki.
Tũrauga Ngai amũrathime.
Mama Njeri, karibu sana.
Na Njeri wĩ karibu, Ngai akũrathime.
Mungu akubariki. Na hakika imegharimu mkono wa Bwana kuacha pahala wewe unaendaga, na hakika ukasikia ukiwa na upendo kuwa pamoja nasi.
Na nĩma nĩ guoko kwa Ngai we gũtiga kũrĩa ũthiaga na wamũra gũkorwo na wendo kuona ithuĩ.
Mungu akubariki na akufanikishe na akuonekanie, kwa sababu hiyo ni Mungu.
Ngai akũrathime na agwĩke wega na kuonekanire tondũ nĩ Ngai.
Akina Dan na wale wengine na akina Chege, kuacha kanisa lenu huko na kuja kuwa pamoja nasi.
Dani na Chege gũtiga kanitha kũu mũgoka gũkorwo na ithuĩ.
Mungu awabariki na watende mema wote ambao wamekuja siku ya leo.
Ngai amũrathime na amwĩke wega. Inyuothe mũkire ũmũthĩ nĩ tũhe ũndũ mũthire.
Najua kuna gharama mliolipa. Ninaomba Mungu wa mbinguni akawarudishia kitu na kingine, na wakati mtadumu msikose mbele zake Mwokozi, na Mungu awatajirishe na watende mema siku ya leo, kwa sababu siku ya Jumapili tulisoma juu ya mchunga mwema.
Ndĩrahoya Ngai wa matu-inĩ amũcokerie kĩndũ na kĩngĩ, na rĩrĩa mũrĩikaraga mũtikanage mbere ya Ngai, na Ngai amũtongie na amwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Sunday twaragia ũhoro wa mũrĩithi mwega, ũmũthĩ ndĩrenda tũthome
Leo nataka tusome kuhusu kukaa katika uvuli
gũikara kĩruru-inĩ ya mũrĩithi ũcio.
ya huo mchunga. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Maana neno la Bwana lasema hivi,
Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ,
aketie katika pahala pasiri
ũrĩa ũikaraga handũ thiri-inĩ
pa yule aliye juu, yeye hudumu katika uvuli wake.
ũrĩa wĩ igũrũ, ye aikaraga kĩruru-inĩ gĩake.
Hebu tuende katika Zaburi 91,
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 91
91 verse 1. Zaburi 91 aya yake 1.
Inasema hivi, aketie mahali pasiri pake aliye juu Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. 2, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayetumainia.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia imesema hivi, aketie pahali pasiri
Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũikaraga handũ-inĩ thiri-inĩ harĩa ũrĩa wĩ igũrũ.
pake aliye juu. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Sisi twakaa pahala pasiri
Ithuĩ tũikaraga handũ thiri-inĩ
palio pake aliye juu, maana tulimfanya kuwa tumaini letu,
hake ũrĩa wĩ igũrũ, nĩ tondũ twamũtuire kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, twatengereire kũrĩ we na tũkĩgĩa na thayũ.
tulikimbilia kwake na tukapata salama. Kwa hivyo kama vile Biblia imesema, Daudi anasema aketie pahala pasiri pa yeye aliye juu, yeye hudumu
Koguo o ta ũrĩa Bibilia yauga, Daudi arauga ũrĩa ũikaraga handũ thiri harĩa ũrĩa wĩ igũrũ, ye nĩaikaraga thĩiniĩ.
katika kivuli cha hebu soma.
Inasema hivi 91, aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Aketie aliye juu. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Atakaa katika uvuli wake.
Egũikara kĩruru-inĩ gĩake.
Hivyo ni kusema nini?
Ũguo nĩ kuga atĩa?
Ni kana kwamba wakati mvua inanyesha, unachukua mavuli na
Atĩ rĩrĩa mbura ĩraura, woyaga iburi ũkehumbĩra,
unajizuia usinyeshewe.
ũkehumbĩra ndũkaurĩrwo.
Hivyo ndivyo Daudi anataka kusema, na ndivyo nataka siku ya leo tusome, maana sisi tunakaa katika uvuli wake Kristo Yesu.
Ũguo nĩguo Daudi arenda kuga, na nĩguo arenda ũmũthĩ tũthome, nĩ tondũ ithuĩ tũikaraga kĩruru-inĩ gĩake Jesu Kristo.
Maana ukienda katika Yohana, Biblia inasema yeye ndiye mzabibu wa kweli, nasi ni matawi.
Nĩ tondũ ũngĩthiĩ ibuku rĩa Johana, Biblia ĩrauga niĩ mũthabibũ wa ma na ithuĩ twĩ mahuti.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo sisi hakuna wakati wa kuachana na Kristo Yesu.
Ithuĩ tũtirĩ na ihinda rĩa gũtigana na Jesu.
Kwa hivyo wakati Daudi anasema waketie katika siri kwa yeye aliye juu, hudumu katika uvuli wake Mwenyezi.
Koguo rĩrĩa Daudi arauga arĩa maikaraga thiri-inĩ hake ũcio wĩ igũrũ maikaraga kĩruru-inĩ gĩake Ngai.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi ni ambao wamebahatika, ambao wamebarikiwa.
Mwathani agocwo. Koguo ithuĩ twĩna bahati arĩa marathimĩtwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kama vile Biblia inasema katika Zakaria, inasema kuna wale wamepewa ruhusa wa kukaa karibu na Bwana, na sisi kwa sababu ya imani na kukubali Yesu Kristo.
O ta ũrĩa Biblia yugĩte ibuku rĩa Zakaria, ĩrauga kũrĩ arĩa mahetwo rũtha rwa gũikara hakuhĩ na Ngai, na ithuĩ nĩ tondũ wa wĩtĩkio na gwĩtĩkĩra Jesu.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Sisi tumeletwa karibu.
Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrehetwo hakuhĩ,
Tulikuwa wabali kama vile Biblia yasema, lakini Yesu ametuleta karibu, ametufanya warithi, ametufanya warithi, ametufanya wana,
twarĩa kũraihu ta ũrĩa Biblia yugĩte, no Jesu agatũrehe hakuhĩ, agatũtua ciana,
ametufanya warithi, agai.
agatũtua agai.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Sisi ni warithi, maana ametufanya kuwa wana.
Ithuĩ twĩ agai nĩ tondũ atũtuĩte ciana.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo tukiwa wana, si kama vile tumekuja kwa hili kanisa siku ya leo, tuko katika uvuli wa hili jengo.
Koguo twĩ ta ciana, no ta ũrĩa tũkĩte kanitha ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kĩruru-inĩ kwa nyũmba ĩno.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na chochote Bwana ameandaa kwa sababu yetu, yeye huchunga mwema kwa sababu ya kondoo zake.
Na kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ ũndũ witũ, we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa ng'ondu ciake.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ni sisi tumebahatika, na sisi ndio tutapokea, maana sisi ndio tumekaa katika uvuli wake aliye na nguvu, aliye na uweza.
Ithuĩ nĩ tũbahatĩkĩte na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwamũkĩra, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũikarĩte kĩruru-inĩ wake ũrĩa wĩna hinya, ũrĩa wĩna hinya.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo aketie, Bwana asifiwe, pahala pasiri.
Mwathani agocwo. Koguo ũrĩa ũikarĩte, Mwathani agocwo, handũ-inĩ hathiri.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Yeye ndiye hukaa katika uvuli.
Ũcio nĩ wĩikara kĩruru-inĩ.
Bwana asifiwe.
Bwana agocwo.
Sasa nataka kukuambia, ukikaa katika uvuli, Bwana asifiwe, chochote ambacho faida yote ambayo iko pale pa kivuli ya kukuchunga, ya kukupa, kufanya uwe salama, hutanyeshewa.
Koguo twenda gũkwĩra, waikara kĩruru-inĩ, Mwathani agocwo, baida yothe ĩrĩa ĩ hau kĩruru-inĩ ya gũkũmenyerera, ya gũtũma wĩkorwo wĩ sawa, ndũngiurĩrwo.
Kwa hivyo ni mtu ambaye amezingirwa.
Koguo nĩ mũndũ mũrigicĩrie.
Bwana asifiwe.
Bwana agocwo.
Mtu ambaye amepewa ulinzi.
Mũndũ ũhetwo ũgitĩri.
Kwa hivyo ulinzi wote wa mbinguni u pamoja nasi.
Koguo ũgitĩri wothe wa igũrũ wĩ hamwe na ithuĩ.
Kwa hivyo kubahatika ni sisi ambaye twakaa katika uvuli ya yeye aliye na nguvu.
Koguo kũbahatika nĩ ithuĩ, ithuĩ tũikaraga kĩruru-inĩ kĩa ũrĩa nĩ Ngai.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo nataka tuende, hiyo ilikuwa ni utangulizi.
Koguo ndĩrenda tũthiĩ ĩyo yuma kĩambĩrĩria.
Baida yao nĩ ĩrĩkũ?
Mungu huwapigania kwa njia gani?
Ngai amarũagĩra na njĩra ĩrĩkũ?
Mungu wao huwa pamoja nao na hujidhihirisha kwao kwa njia gani?
Ngai ameonaga njĩra ciao na njĩra ĩrĩkũ?
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hebu tuende katika Wafalme wa Pili,
Tũthiĩ ibuku rĩa Athamaki wa Kerĩ,
aya ya 6.
twanjie hau 6.
Hapana, Wafalme wa Pili 6 aya ya 8.
Athamaki wa Kerĩ 6, twanjie hau 8.
Amen.
Inasema hivi: basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanaposhukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kudhalilishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. 11. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenyu aliye upande wa mfalme wa Israeli? 12. Mmojawapo watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno unenayo katika chumba chako cha kulala. 13. Akasema, endeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akamwambia kwamba tazama, yuko Dothani. 14. Kwa hivyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. 14. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole bwana wangu, tufanyeje? 16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja na wao. 17. Elisha akaomba akasema, e Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote.
Amen. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Tumesema hivi, tunataka kusoma kuhusu kwa yule
Turauga atiriri, tũrenda gũthoma ũndũ wa
anayeketi katika uvuli wa mwenye nguvu.
ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wa kĩruru kĩa ũrĩa wĩna hinya.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Faida ambazo hupata.
Baida iria mũndũ onaga.
Bwana ainuliwe.
Mwathani agocwo.
Kama vile Daudi amesema, tuwaketie katika uvuli ule.
O ta ũrĩa Daudi augĩte atĩ nĩ maikĩte kĩruru-inĩ kĩu.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hawa wana faida.
Makona baida.
Na Daudi akinena mambo hayo na akiandika Zaburi ile, alitazama na akaona faida ambao wenye hukaa katika uvuli wa mwenye nguvu ambayo hupata.
Na Daudi akĩaria ciugo ici na akĩandĩka thaburi ĩno, nĩ arorete na akona baida ĩrĩa arĩa maikaraga thĩinĩ wa kĩruru kĩa ũrĩa wĩna hinya makoragwo nayo, monaga ũgitĩri, makarũĩrĩrwo, makahotanĩrwo, na Ngai ndamatigaga.
Wanapata ulinzi, wanapiganiwa, wanashindaniwa na Mungu hawaachilii. Kwa hivyo tumeona mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elisha.
Koguo nĩ tuona mũndũ ũmwe ũndũ wetigwo Elisha,
Elisha alidumu pamoja na Mungu, na ni kwa sababu yeye alikuwa mwaminifu na alikuwa anatazamia Bwana na tumaini lake lilikuwa kwa Bwana.
na Elisha aikarĩte na Ngai, na nĩ tondũ yarĩ mwĩhokeku na aroraga toro Ngai na kĩĩrĩgĩrĩro gĩake kwarĩ kwĩ Ngai.
Kwa hivyo anapodumu, amedumu katika uvuli wa yule aliye na nguvu.
Koguo agĩikara aikarĩte kĩruru-inĩ, kĩruru kĩa ũrĩa wĩna hinya.
Maana Biblia inasema hivi, wana wa Israeli walipokuwa wakidumu na Elisha akiwa tumaini lao na msaada wao, siku moja mfalme wa Sami wa Suriata,
Nĩ tondũ Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, ciana cia Isiraeli rĩrĩa maikarĩte na Elisha na kĩĩrĩgĩrĩro kĩao na ũteithio wao, mũthenya ũmwe mũthamaki wa Sami wa Suriata,
Mkikuyu ni Suriata,
Gĩkũyũ nĩkĩ Asuriata,
nao wa Kiswahili wanasema ni Washami, mfalme wa Shami.
na Gĩthweri tugaga Washami.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Akawa anataka kupigana wana wa Israeli, na wakati mmoja Biblia imesema akawapangia kuenda kupigana nao, na Biblia inasema hivi, wakati amewapangia usiku,
Akĩenda kũrũa na ciana cia Isiraeli, na mũthenya ũmwe Biblia ĩrauga akĩmabangĩra gũthiĩ kũrũa hamwe nao. Na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ,
Majeshi yake waende wapigane na wana wa Israeli.
Na akĩrekereria jeshi yake mathiĩ marũe na ciana cia Isiraeli.
Biblia inasema hivi, Bwana asifiwe.
Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, Mwathani agocwo,
Mungu akafichulia Elisha.
Ngai akĩhithũrĩria Elisha.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo wanayeketi, ambao huketi katika uvuli wa mwenye nguvu, wao wanaona mambo yasiyoonekana na binadamu.
Koguo arĩa maikaraga thutha wa kĩruru kĩa ũrĩa wĩna hinya monaga maũndũ mataronwo nĩ mũndũ.
Hiyo ni faida moja.
Ĩyo nĩ baita ĩmwe.
Hawezi wakaingiliwa na maadui wao bila kujua.
Matingĩingĩrĩrwo nĩ na thũ ciao matekũmenya.
Mungu wao huwafahamisha kabla maadui wao wakuje, na vile mpango ya maadui yao na pahala maadui wao wanakujia, Mungu huwafichulia, maana Mungu hutaka kupigania watu wake.
Ngai nĩamamenyithagia thũ ciao citanoka na ũrĩa mĩbango ya thũ ciao na kũrĩa thũ ciao cirauma. Ngai nĩamahithũragĩria, nĩ tondũ Ngai endaga kũhithũrĩria andũ ake.
Kwa hivyo Biblia inasema wakati mfalme wa Shami alipanga mara ya kwanza na akaona hakika Waisraeli wameujua, maana alipoachilia jeshi lake
Koguo maandĩko mauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũthamaki wa Suriata abangire rita rĩa mbere na akĩona ciana cia Isiraeli nĩ cioragwo, nĩ tondũ rĩarekirie jeshi yake,
alikuta Waisraeli wamewagoja,
akorire ciana cia mamwetereire, na rĩrĩa akorire mamwetereire matiahotire kũrũa nao,
na wakati alikuta wamewagoja hawakuweza kupigana nao, maana walikuwa wanagojelea wakute Waisraeli hawajisikii
nĩ tondũ mamenya mamwe matekwĩigua kana matebangĩte nĩgetha mamahũrithanie, no makorire andũ matherete.
ama hawajajipanga ili wawapiganishe, lakini walikuta kama watu wamewagojelea. Kwa hivyo Washami wakarudi wakaambia mfalme, tumekuta hao jeshi lao limetungoja na hakika tukajua watatupiga na tukarudi.
Koguo Suriata magĩcoka magĩra mũthamaki, twakora jeshi ĩyo yao rĩmwetereire na twamenya nĩ megũtũhũra na twacoka.
Kwa hivyo wakarudi wakaambia mfalme, tumekuta tumegojelewa pahala tulikuwa tunajua pahala kajia ya kwamba sisi tutapitia pale na tupigie Wanaisraeli, tumekuta wako gangari na wametungojea, sisi tukarudi.
Koguo magĩcoka makĩra mũthamaki, twakora twetereirwo nĩ tondũ nĩtwamenya njĩra ĩrĩa atĩ tũkũgera haha na tũmakinyĩre. Twakora andũ matwetereire na matwetereire, ithuĩ twacoka.
Mfalme akawaambia, na ni nani huyu alienda kuambia wana Israeli ya kwamba tumepanga vita dhidi yao?
Mũthamaki akĩmera, na nũ ũyũ ararerire ciana cia Isiraeli atĩ tũbangĩte mbara igũrũ rĩao?
Na ni nani aliwaambia tunapitia pande gani?
Na nũ wamerire tũkagera harĩa?
Kwa hivyo wakatatatika, hawakujua ni nani.
Koguo magĩtukanĩrwo, matiamenyire nũ.
Wakapanga wakati mwingine.
Magĩbanga mũthenya ũngĩ.
Biblia inasema wakatoka tena pahali njia, maana walibadilisha mpaka njia.
Biblia ĩrauga ningĩ makiuma na nĩto macenjirie nginya njĩra.
Walipobadilisha mpaka njia, Biblia inasema walipoenda wanakuta tena Waisraeli wamewangojea pale.
Rĩrĩa macenjirie nginya njĩra, Biblia ĩrauga rĩrĩa mathire magĩkora ningĩ metereirwo.
Haya, wakashindwa sasa ni nini hii?
Haiyaĩ, makĩrigwo nĩ atĩa tũrathara thiri-inĩ na tũgabanga ta thirikari, nĩ tondũ mathiaga rwayo magakorwo mehingĩire magaita maũndũ mao na marenda makĩonaga rũciũ tũrokĩra ciana cia Isiraeli na tũrathiĩ kũmahũra na tũragera njĩra ĩrĩkũ, na ciana cia Isiraeli matimenyaga.
Tunapanga kisiri na tunapanga kiserikali, maana walikuwa wanaenda katika ikulu, na kama wamejifungia wanapanga mambo yao na wanalala wakijua kesho tunaamkia wana wa Israeli na tunaenda kuwapiga na tunapitia njia gani? Na wana wa Israeli hawakuwa wanajua, lakini Mungu alifichulia yeye ambaye alikuwa katika uvuli, aliye na nguvu na uweza na mamlaka.
No Ngai nĩahithũragĩria ũrĩa warĩ kĩruru-inĩ, ũrĩa wĩna hinya na hinya na ũhoti.
Kwa hivyo mara ya pili hao Washami wanaondoka, wanakuta wamegojelewa wana wa Israeli, maana Mungu alikuwa anawafichulia na anawaambia maadui wenu watapita njia hii.
Koguo mũthenya wa kerĩ Asuriata makiuma magĩkora metereirwo nĩ ciana cia Isiraeli, nĩ tondũ Ngai nĩamahithũragĩria na akamera thigũrũ makagera njĩra ĩno.
Nao wana wa Israeli wanatoka na jeshi lao kuwangoja wale maadui.
Nacio ciana cia Isiraeli makauma na jeshi yao magathiĩ mametereire.
Biblia inasema mara ya pili wanakuta Waisraeli wako ngangare, wamewagoja.
Biblia yauga rita rĩa kerĩ magakora ciana mekangarĩ mametereire.
Hawa Washami wanajua sisi hatutapigana na hawa.
Asuriata makamenya tũtikũrũa nao.
Mungu wa hawa watu huwapigania na Mungu wao huingilia kati.
Ngai wa andũ aya nĩamagarũraga na Ngai nĩekĩraga gatagatĩ, no ithuĩ tũtirĩ na hinya, tũtirĩ na hinya kũrũa na andũ aya.
Kwa sisi hatuna uwezo, hatuna nguvu za kupigana na hawa Wanaisraeli. Afadhali turudi, maana hatutawezana na hawa.
Baba tũcoke, nĩ tondũ tũtikũhotana nao.
Mungu wa hawa hatutawezana na yeye, sisi turudi.
Ngai wa ũyũ tũtikũhotana nao, ithuĩ tũcoke.
Kwa hivyo wanarudi kwa ikulu yao kutangaza kushindwa wana wa Israeli.
Koguo magacoka ikuru-inĩ gũtangatha nĩ ũndũ wa Isiraeli.
Kwa hivyo wanaporudi kutoka kwa vita, hawajapigana wana wa Israeli, wanarudi kwa mfalme kutangaza kushindwa, kutangaza hakuna jambo wametenda.
Koguo rĩrĩa maracoka kuma mbara-inĩ matiarũĩte na Isiraeli, magacoka kwĩ mũthamaki gũtangatha ũhotani. Kuga hatirĩ ũndũ mekĩte.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia inasema mfalme wakati wa pili wanakuja tena wanasema, sisi tumekuja tena tumegojelewa tena kwa njia ile.
Biblia yauga mũthamaki rita rĩa kerĩ magĩũka ningĩ makiuga, ithuĩ twakora twetereirwo na njĩra ĩrĩa.
Bwana, tena sisi sasa hatujui sasa yenye maana hii imetushinda.
Makiuga Rĩu tũtiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ twaremwo.
Mtu mmoja kati yao, msichana ambaye alikuwa ametekwa nyara na akauzwa kwa Washami, alikuwa ni kana kwamba ni msichana wa kazi.
Mũndũ ũmwe thĩinĩ wao, mũirĩtu wanyitĩtwo mĩgwate na akĩrwo mwendia ciana, arĩ nĩ ta mũndũ wa wĩra.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Akawaambia, mimi kuna siri nitawafichulia, maana mimi najua kuna mtu kule aitwaye Elisha ambaye huonea wana wa Israeli.
Akĩmera, niĩ he thiri ngũmwĩra, niĩ nĩ njũĩ kwĩna mũndũ kũrĩa etagwo Elisha, ũrĩa wonagĩra ciana cia Isiraeli.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale waketie katika uvuli wa mwenye nguvu, yeye huwafichulia yale maadui wamewaangukia.
Koguo arĩa maikarĩte thĩ wa kĩruru kĩa ũrĩa wĩna hinya, we nĩamahithũragĩria ona arĩa othe mabangĩte.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo Biblia inasema kukawa msichana mmoja aliyetoa ujumbe.
Koguo Biblia ĩrauga gũgĩkorwo na mũirĩtu ũmwe ũrĩa hana ndũmĩrĩri.
Hawa si watu wa kuchezwa nao, hawa si watu wa kuingiliwa, hao hufichuliwa mambo ambayo yote katika uvuli ya mwenye nguvu, ambaye hujua mambo yote ambayo iko katika siri.
Andũ aya ti andũ mathako, aya andũ ti a kũingĩrĩrwo, nĩ tondũ nĩ maguũragĩrio nĩ tondũ ĩĩ ũrĩa ina hinya, ũrĩa menya maũndũ mothe, ũrĩa wĩ thiri-inĩ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana ainuliwe.
Mwathani agocwo.
Akauliza, na ni kweli, wacha tupange mara ya tatu.
Akĩmoria, na nĩma reke tũbange rĩa gatatũ.
Wakapanga tena, wakabadilisha tena, wakasema tutatokea kwa njia hii,
Magĩcenjia makĩbanga ningĩ magĩcenjia njĩra na makiuma rĩngĩ,
na wakatoka tu. Lakini kabla hawajatoka, mfalme alikuwa amekuja na akawaambia, sasa nataka nijue kati yenu ni nani anaenda kutuuza kwa wana wa Israeli.
no matanauma mũthamaki nĩokĩte na akĩmera, ndĩrenda ndĩme gatagatĩ kanyu nũ ũrathiĩ gwĩ ciana cia Isiraeli.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ni nani anaenda kufichulia wana wa Israeli?
Nũ ũrathiĩ gwĩ ciana icio thiri?
Siri zetu, maana hupanga hapa usiku, na baada ya kupanga asubuhi tunaamkia mapema na tunabadilisha mpaka njia, lakini tufikapo mahala tunapitia, tunakuta Waisraeli ng'ambo ile wametungojea.
Thiri icio nĩ tondũ twaragia ũtukũ, na thutha wa gũbanga rũcinĩ tũgokĩra tene na tũgacenjia nginya rĩtwa. No rĩrĩa tũrakinya tũgakora harĩa matwetereire, matwetereire.
Sasa nataka nijue kati yenu ni nani anaenda kutuuza kwa wana wa Israeli.
Rĩu ndĩrenda kũmenya gatagatĩ kanyu no twendagia gwĩ ciana cia Isiraeli.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ndiposa mkatokea moto aliyekuwa na ushuhuda wa nguvu za Mungu wa Israeli.
Gũgĩcoka mũndũ ũmwe ũrĩa warĩ na ũira wa hinya wa Ngai wa Isiraeli.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Wa Mungu ambaye hupigania Waisraeli, ambaye huwafichulia.
Nĩ Ngai ũrĩa ũhũranagĩra ciana cia Isiraeli, ũrĩa ũmahithũragĩria.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Huyu Mungu wa Israeli na ambao wanaketi katika uvuli wake.
Ngai ũyũ wa Isiraeli na arĩa maikaraga thĩ wa kĩĩruru gĩake.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Haijalishi na hata haijalishi mipango imepangiwa wapi.
Gũtiramakania, ona gũtiramakania mĩbango ĩrabangĩrwo kũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Haijalishi wameketi kikao kiasi gani.
Gũtiramakania maikarĩte maita maigana.
Bwana asifiwe. Huyu Mungu wao, Biblia inasema hivi katika Zaburi 37, Mungu wao huangalia wakati wanapanga, anawatekelea.
Mwathani agocwo. Ngai ũyũ wao, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 37, Ngai wao maroraga rĩrĩa marabanga amagathekera, nĩ tondũ Ngai wa Isiraeli nĩ amenyaga ũrĩa mũrabangĩra.
Maana Mungu wao wa Israeli anajua kwenye mnapangia. Mimi ni Mungu wake, na yeye hukaa katika uvuli wangu, na hakuna wakati mtamuweza.
Niĩ nĩ niĩ Ngai wake ũrĩa ũikaraga kĩĩruru-inĩ, na gũtirĩ hingo ũgamũtiga, nĩ tondũ ũrĩa
Mpange na mpange, hamutamuweza, maana mimi ni Mungu wao na hukaa katika uvuli wangu.
nĩ tondũ niĩ ndĩ Ngai wao na njikaraga kĩĩruru-inĩ kĩao.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Neno la Bwana lasema, mfalme alipoona na alipogundua kuna jambo hapa linatatanisha, na akasikia ule ujumbe wa ule mjakazi.
Bibilia yauga rĩrĩa mũthamaki onire na akĩmenya hena ũndũ ũtarathiĩ wega, na akĩigua ũhoro ũcio, ũhoro wa mũirĩtu ũcio.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia inasema na ipelelezwe huyo mtu pahala yeye hukaa.
Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, na gũthuthurio mũndũ ũcio harĩa aikaraga.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Akaambiwa huyo mtu hukaa pahali kunaitwa Dothani.
Akĩirwo mũndũ ũcio aikaraga kũndũ gwĩtagwo Dothan.
Nina akatuma wapelelezi na wajue huyo Elisha hata kama anakaa Dothani, ni Dothani wapi?
Agĩtũma athuthuria mamenye Elisha onokorwo aikara Dothani, nĩ Dothani ha.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Walipeleleza mpaka kanyumba yake.
Magĩthuthuria nginya nyũmba yake.
Imagine mtu mmoja anatumiwa kundi la majeshi liende likamtafute.
Mũndũ ũmwe agatũmĩrwo jeshi nene mathiĩ makamũthuthurie.
Na Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia inasema hivi, walipotafuta kanyumba yake na wakaambiwa yeye huishi kale kanyumba na yeye anakaa tu na mtu wake wa kazi, hivyo tu.
Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa monire nyũmba yake makĩrwo aikaraga kanyũmba karĩa, nawe aikaraga tu na mũirĩtu wake wa wĩra, ũguo tu.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Mfalme akatuma jeshi lake.
Mũthamaki agĩtũma jeshi.
Biblia inasema hivi, mtu wa kazi wa hapana, mtu wa kazi wa Elisha
Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, mũruti ũcio wa wĩra, mũndũ wa wĩra wa Elisha akiuma rũcinĩ,
akatoka asubuhi, maana usiku hao walikuwa wanapanga mambo yao usiku.
nĩ tondũ maũndũ mabangaga ũtukũ.
Walipopanga usiku,
Rĩrĩa mabangire.
Ũtukũ jeshi ĩkiuma rĩa Suriata, magĩthiĩ magĩthungũka nyũmba ĩyo kũrĩa Elisha aikaraga ũtukũ mũgima metereire aume nĩgetha mamũnyite.
Jeshi lile lilitoka la Washami, wakaenda wakazingira ile nyumba pahali Elisha alikuwa anakaa usiku mzima, wanagojelea atoke ndio wamteke nyara. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo Biblia inasema mtumishi wa Elisha akaamuka asubuhi ndiye ajitayarishe na atumikie mwokozi wake, mkombozi wake.
Koguo Bibilia ĩrauga atĩ ndungata ya Elisha agĩũkĩra rũcinĩ nĩ ekĩarĩria nĩgetha arutĩre mũruti wake wĩra.
Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, alipo tu kufungua mlango alikuta jeshi lote limejaa, limewazunguka, na wengi wamekaa mpaka kule mlimani, wanangojea hata kama mtu kashiko ndio washerekee.
Mwathani agocwo. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twahingũrire mũrango akorire jeshi yothe ĩthungũkĩte, aingĩ nginya maikarĩte irĩma-inĩ mendaga tu kamũndũ gakaime nĩgetha mahithũke.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia inasema hivi, wakati mtumishi wa Eliya alitoka nje na akaona vile wamezingirwa, alirudi tu nyuma kwa haraka na akaambia Elisha, wacha nikuletee ujumbe ya kwamba sisi tumezingirwa na siku ya leo, oh, hakuna kuokoka, sisi tunaisha.
Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndungata ĩyo Elisha yaumire na akĩona ũrĩa mathungũkĩtwo, acokire nyũmba ihenya akĩra Elisha, reke ngũrehere ndũmĩrĩri atĩ nĩ tũthungũkĩtwo na mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kũhonoka, ithuĩ nĩ gũthira.
Akamwambia Elisha,
Akĩmwĩra Elisha,
akamwambia huyu mtu wake wa kazi, haya, hebu tazama walio kwa upande wetu ni wengi.
Elisha akĩra ndungata ĩyo ya wĩra, ai, rora arĩa me mwena witũ nĩ aingĩ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Anaongea walio kwa upande wao.
Araria ũhoro ũrĩa wĩ mwena witũ.
Bwana asifiwe. Na hao hawakupanga jeshi.
Mwathani agocwo. Nao matiarĩ na jeshi.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Lakini anaongea kwa njia ya kiroho.
No araria na njĩra ya kĩroho.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Maana alijua pahala yeye hukaa.
Nĩ tondũ nĩ amenyete harĩa aikaraga.
Mungu wake ni mwanajeshi.
Ngai akoragwo e mwanajeshi.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo alijua hata mbinguni kuna jeshi lao, na atakapoitana kwa huyu Mungu ambao wanatumainia, jeshi litakapoachiliwa, Bwana asifiwe, litakuwa na nguvu kuliko jeshi ambalo linawazingira.
Mwathani agocwo. Koguo nĩ amenyaga ona igũrũ kwĩna jeshi. Metana ũyũ Ngai makorwo mehokete, jeshi yarekererio. Mwathani agocwo. Rĩgũkorwo na hinya gũkora jeshi ĩrĩa ĩmathungũkĩte.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Mtumishi wa Elisha akasikia ni kana kwamba huyu mkubwa wangu ni anapagawa.
Ndungata ya Elisha akĩrigwo atĩrĩrĩ, bosi wakwa karagũrũka,
Akaona huyu ni kana kwamba hashiki vile anamwambia.
arona nĩ karacikanica hanini, akĩra Ngai,
Akaambia Mungu wa mbinguni, hebu fungua huyu mtu wangu macho na ili apate kuona jeshi lililotuzingira.
hingũra mũnene ũyũ wakwa maitho nĩgetha one jeshi ĩrĩa ĩtũthungũkĩte.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Alipofunguka macho, Bwana asifiwe, Biblia inasema aliona jeshi la mbinguni limewazunguka.
Na rĩrĩa ahingũkire maitho, Mwathani agocwo, Bibilia ĩrauga jeshi
Bwana asifiwe. Na si hivyo tu, walikuwa na magari.
to ũguo marĩ na ngari.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Magari ya moto.
Ngari ya mwaki.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Iliyokuwa na bunduki za mbinguni na malaika walikuwa wanatembea na vitu vya vita vya mbinguni.
Ĩrĩa yarĩ na mĩthaiga ĩrĩa magũrũ na indo cia
Bwana asifiwe.
mbara. Mwathani.
Kwa hivyo jeshi letu na jeshi la wale huketi katika uvuli yaliyo na nguvu, hata jeshi lake si la kutetemeshwa, ni wajeshi wa Hashami.
Koguo jeshi itũ na andũ arĩa maikaraga ũguo-inĩ na ũrĩa wĩna hinya ti rĩa kũinainio, nĩ Ngai wa Isiraeli.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo aketie katika uvuli wa aliye na nguvu, yeye si wa kutishika wala si wa kupigwa.
Koguo ũrĩa ũikaraga thĩ wa kĩĩruru ti ũrĩa wĩna hinya, ye ti wa kũnyita, we ti wa kwĩnyora.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Maana yeye Mungu hujidhihirisha na huja kupigania watu wake.
Nĩ tondũ Ngai nĩeyonanagia na ũka kũrũĩrĩra andũ ake.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Siku ya Jumapili Biblia inasema hivi, tuliona hivi ya kwamba wana wa Israeli haikuwabidi kuchukua mapanga hata bunduki.
Thingo ya Kiumia, Biblia yatwĩrire atĩrĩrĩ, tuonire atĩrĩrĩ atĩ ciana cia Isiraeli matiambire kuoya banga kana mĩcinga.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ati kupiga ule ukuta.
Atĩ kũhũra rũthingo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ukuta wa Jericho.
Rũthingo rwa Jeriko.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia ilikuwa inatuambia wakati Mungu alikuja kupigania wana wa Israeli, akaachilia nguvu zake na uwezo wake.
Bibilia yatwĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai okire kũrũĩrĩra ciana cia Isiraeli, akĩrekereria hinya na ũhoti wake.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kuta ya Yeriko hata kama ilikuwa imejengwa kubwa namna gani, iliyeyuka na ikaanguka.
Thingo cia Jeriko onokorwo ciathengwo nene atĩa, ciagũire ciothe cikĩinaina.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Yeye alikuwa anadumu katika uvuli wa aliye na nguvu.
Arĩ aikaraga thĩinĩ wa kĩruru kwa ũrĩa wĩna hinya.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Huyo Mungu alimpigania.
Koguo Ngai nĩamũrũĩrĩire.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hata wakati maadui wake wamemzingira
Ona ihinda rĩrĩa thũ cimũnyingĩrĩire nĩgetha mamũhũre.
ili wampige. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia inasema hivi, walipata kuona mambo makubwa.
Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, maonire maũndũ manene nĩ tondũ rĩrĩa Elisha aumire
Maana wakati Elisha alitoka, alipitia kwa katikati yao na hawakumjua.
ahetũkĩire gatagatĩ kao na matiamũmenyire.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa sababu gani?
Nĩ tondũ wa kĩ?
Kuna jambo Mungu alitakatiza katika mawazo yao
He ũndũ Ngai amatukanirie meciria-inĩ mao ona maitho mao mationire Elisha.
na hata macho yao hawakuona Elisha. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Mwathani arotuteithia.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo kuna utukufu mwingine Mungu hutufika hata maadui zetu wanapotutafuta hawatutapata.
Hena riri ũngĩ Ngai atũheaga ona thũ citũ matwetha matingĩtuona.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa sababu gani?
Nĩ tondũ wa kĩ?
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Maana kuna nguvu, kuna uwezo, kuna mamlaka kule mbinguni yasiyowezekana na mtu wa binadamu.
Nĩ tondũ kwĩna hinya, kwĩna ũhoti, kwĩna gotia kũrĩa igũrũ marĩa matahoneka nĩ mũndũ wa thĩ.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo faida ni kwetu ambao tunatumainia Yesu Kristo.
Koguo baida nĩ kũrĩ ithuĩ, ithuĩ twĩhokaga Jesu,
Maana Yesu wakati tulimtumainia na akatufunganisha pamoja na yeye, alituhamisha
nĩ tondũ rĩrĩa twehokire Jesu na agĩtũtukania hamwe nake, nĩ atũthamirie agĩtũtwara gũtuĩka ciana na agai na arĩa magaikara thĩinĩ wa kĩruru,
akatupeleka kuwa wana na warithi na wenye watadumu katika uvuli, si watakaa, wenye wanakaa.
arĩa maikaraga.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Katika uvuli wa baba yake.
Thĩ wa kĩruru wa Ngai wake.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na anapotuacha anaambia baba yake, kuna jambo baba nataka kukuomba, maana kazi nimefanya ulionipa niende nikafanye, maana nimeenda na nimekomboa mwanadamu na nimemhamisha.
Na agĩtũtiga akĩra baba witũ, he ũndũ ndĩrenda gũkwĩra, nĩ tondũ wĩra nĩ ndutĩte, wĩra ũrĩa wandũmire ngarute, nĩ tondũ nĩ ndanĩa ndahonokia mũndũ wa thĩ na ndamũthamia.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Nikamleta kwako Baba katika ufalme wako.
Ndamũrehe gwaku Baba thĩinĩ wa ũthamaki waku.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo nitakuomba Baba, uwahurumie na uwalinde watakapodumu katika hii dunia.
Mwathani agocwo. Koguo ũndũ ngũkũhoya atĩ ũmaiguĩre tha na ũmamenyerere magĩikara thĩinĩ wa njĩra.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ili watakapodumu wadumu katika neema zako.
Nĩgetha maikare na njĩra ciaku.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo sisi wakati tulihamishwa na Yesu Kristo kwa njia ya ukombozi, Bwana asifiwe.
Koguo rĩrĩa twathamirio na Jesu Kristo na njĩra ya ũhonokio, Mwathani agocwo,
Kwa hivyo sisi tukawa warithi na wenye kudumu
ithuĩ tũgĩkorwo agai na arĩa tũikaraga thĩinĩ wa kĩruru gĩa Baba witũ.
katika uvuli wa Baba yake. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo faida yote ya Baba ya Kristo Yesu iko kwetu sisi, ndio tuwapokea.
Koguo baida yothe ya Baba Kristo Jesu ĩ gwitũ ithuĩ, nĩ ithuĩ tũramũkĩra.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Maana Yesu ametupa uwezo wa kupokea chochote ambacho tunahitaji.
Nĩ tondũ Jesu atũhete ũhoti gĩa kwamũkĩra kĩrĩa gĩothe tũrabatara.
Na Yesu anapotuacha akasema, chochote mtakachohitaji na muombe Baba yangu akiwa mbinguni atawapa yote, maana mmekubali kudumu katika uvuli wa aliye na nguvu na uwezo.
Na Jesu agĩtũtiga arauga kĩrĩa gĩothe mũrabatara na mũhoe Baba witũ e igũrũ, ekũmũhe ciothe onokorwo mwĩtĩkĩrĩte nĩ we wa thĩ wa kĩruru ũrĩa wĩna hinya na ũhoti.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo sisi si watu wa kuishiwa na hata sisi twaishi katika uvuli wa aliye na nguvu na uwezo na mamlaka.
Koguo ithuĩ ti andũ a kũnyihanyihĩrwo, nĩ tondũ ithuĩ tũikaraga thĩinĩ wa kĩruru kĩa ũrĩa wĩna hinya na hinya na ũhoti.
Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kudumu tu pale katika uvuli wake Mungu na kuitisha chochote twahitaji.
Koguo wĩra witũ nĩ gũikara harĩa thĩ wa kĩruru kĩa Ngai na gwĩtia kĩrĩa gĩothe tũrenda.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Chochote twahitaji tunaitisha kutoka kwa Baba, maana twaishi katika uvuli wa Baba yake Kristo Yesu.
Kĩrĩa gĩothe tũrenda tũretia kuma gwĩ Ngai, nĩ tondũ tũraikara thĩ wa kĩruru kĩa Jesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo sisi si watoto wa kutishika, sisi si watoto wa kuingiliwa, sisi si watoto wa kuishiwa na maana twaishi katika uvuli wa mwenye nguvu.
Koguo ithuĩ tũrĩ andũ a gũticika, ithuĩ ti andũ a kũingĩrĩrwo, ithuĩ ti andũ a kũnyihĩrwo, nĩ tondũ tũraikara thĩ wa kĩruru kĩa ũrĩa wĩna hinya.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana atukuzwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo sisi ni watu ambao wamepata faida, ni kwa sababu ya Yesu Kristo, na sisi twapiga muhuri katika lile neno ati aketie katika uvuli, katika siri za mwenye nguvu, hudumu katika
Ithuĩ tũrĩ andũ monete baida nĩ tondũ wa Jesu, na ithuĩ tũgekĩra mũhũri thĩinĩ wa kiugo kĩu ũrĩa wĩikara thĩ wa kĩruru, thĩinĩ wa thiri cia ũrĩa wĩna hinya, aikaraga thĩ,
kĩgunyĩ-inĩ, aikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya.
anakaa katika kivuli cha aliye na nguvu.
Bwana asifiwe.
Mwathani Agocwo.
Kwa hivyo sisi ni watu ambaye Mungu atatutenda mambo makubwa kama vile alitenda wana wa Israeli.
Koguo ithuĩ tũrĩ andũ arĩa Ngai egũtwĩka maũndũ manene o ta ũrĩa ekire ciana cia Isiraeli.
Maana walipokuwa wanapangiwa kupigwa, jameni, Bwana asifiwe.
Nĩ tondũ rĩrĩa mabangagĩrwo kũhũrwo, Mwathani agocwo, mũthamaki agĩgiĩka atĩ nginya akĩrigwo nũ gatagatĩ kaya,
Mfalme anatakatika kiasi ya kwamba anashindwa, ni nani kati ya hawa amekuwa wa kutuuza kwa wana wa Israeli.
nũ ũratũwendia gwĩ ciana cia Isiraeli.
Hakujua kuna nguvu zisizo za kawaida ambazo nguvu huachilia.
Ndamenya kwĩna hinya, hinya ũtarĩ wa kawaida, hinya ũrĩa warekererio,
Kuna ujuzi huachilia kwa wale hudumu katika uvuli wake Kristo Yesu.
hena ũũgĩ ũrekagio, ĩĩ nĩ ũndũ ũtigaraga thĩ wa kĩruru wa Kristo Jesu.
Kwa hivyo Elisha, Mungu anaachilia, maana Mungu aliachilia uwezo wa kuona chochote kimepangwa na maadui zao, njia zote ambazo wamepanga watapitia kupiga wana wa Israeli.
Koguo Elisha, Ngai nĩarekagĩrĩria, Ngai akĩrekereria hinya wa kuona kĩrĩa kĩabangĩtwo nĩ thũ ciao, kĩrĩa njĩra ciothe mabangĩte mageragia kũhũra ciana cia Isiraeli.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia inasema hivi, Mungu anaachilia nguvu zake.
Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩarekagĩrĩria hinya wake.
Elisha anaona mambo yaliyo katika siri.
Elisha nĩũkĩona maũndũ marĩa marĩ thiri-inĩ, Mwathani agocwo, mabangĩtwo nĩ mũthamaki
Bwana asifiwe. Yamepangwa na mfalme yakiwa katika siri zao.
me thiri-inĩ ciao,
Wamepanga mpaka njia ya kupitia, lakini kwa sababu Elia anakaa pale katika uvuli na chochote anachohitaji anaambia Bwana, nataka kujua siku ya leo yenye tumepangiwa na Washami na pahala wanapitia.
mabangĩte nginya njĩra cia kũgera, no nĩ tondũ Eli aikarĩte harĩa thĩ wa kĩruru na kĩrĩa gĩothe abataraga, eraga Ngai ndĩrenda kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ marĩa tũbangĩtwo nĩ Asuriata na harĩa mekũgera.
Mungu anakuja anateremsha nguvu na uwezo wake, anaachilia kwa Elisha.
Ngai agoka agaikũrũkia hinya na ũhoti wake anakĩũruta kwĩ Elisha.
Elisha anaona mambo ambayo wamepangwa na njia pahala watapitia.
Elisha akona maũndũ marĩa mabangĩtwo na njĩra ĩrĩa mageragĩra.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo wakati Elisha alipoonyeshwa pahala watapitia, walipata kujipanga.
Koguo rĩrĩa Elisha onirio harĩa mekũgerera, nĩ mahotire gwĩbanga.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo nataka kukuambia, hata kama Kristo Yesu ametuachia neema yake, kuna kazi ametuachia ya kufanya.
Koguo ndĩrenda gũkwĩra onokorwo Kristo Jesu nĩatũrere neema yake, hena wĩra atũtigĩire, wĩra wa kũruta.
Maana wakati Mungu ameachilia maono kwa Elisha na wana wa Israeli, hawakukaa vile wakigojea, hata nao walijitia nguvu na wakatoka wakaenda kupigana na wale Washami, kwa sababu hata nao walikuwa na kazi yao na pahala yao ya kusimama.
Nĩ tondũ rĩrĩa Ngai arekagĩrĩria cioneki kwĩ Elisha na ciana cia Isiraeli, matiaikarire ũguo metereire, onao meheire hinya na makiuma magĩthiĩ kũrũa na Suriata, nĩ tondũ onao marĩ na wĩra na handũ hao ha kũrũgama.
Bwana asifiwe. Hata siku ya leo, dada wetu, pahala wewe uko, kwa sababu Mungu alituachilia na ili tukaja mahala hapa tupiganie Kristo huyu Yesu na tutangaze injili yake.
Mwathani agocwo. Ona mũthenya ũmũthĩ we harĩa mũtumia ũyũ ũrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩatũrekereirie nĩgetha tũke gũkũ tũhũranĩre Kristo ũyũ na tũtangathe injili.
Kuna pahala pako pa kusimama, kuna kazi yako ya kufanya.
Hena handũ haku ha kũrũgama, hena wĩra waku wa kũruta,
Kama vile tulisikia mmoja alitoa ushuhuda ya kwamba tunaenda kununua uwanja, na hakika huo uwanja Mungu anauandalia, na mwenye ameketi amekalia huo uwanja, na Mungu ampe shughuli aanze kuondokea.
o ta ũrĩa tuigirwo mũruta. He handũ twathiĩ kũgũra kĩwanja, na kĩwanja kĩu Ngai arakĩharĩrĩria, na ũrĩa wĩikarĩire kĩwanja kĩu Ngai amũhe shughuli anjie kweherera.
Bwana asifiwe.
Rĩtwa Yesu agocwo.
Bwana ainuliwe.
Rĩtwa rĩagocwo.
Tena kuna pesa zetu, kuna pesa zetu ziko kwa hazina ya baba wetu, maana sisi tu wakati katika uvuli waliye na nguvu na uwezo na mamlaka.
Hena mbeca citũ ci akaunti-inĩ cia Ngai, nĩ tondũ ithuĩ tũikaraga thĩ wa kĩruru kũrĩa wĩna hinya na ũhoti.
Katika kitabu cha Hagai 2 yasema hivi, chochote ambacho tunahitaji mbele zake Bwana atainamisha mpaka dunia na ataitingiza, na ili iachilie chochote ni chetu.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai 2 ĩrauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe tũrenda kwĩ Ngai nĩarĩmeragia nginya thĩ, acoke aminanie nĩgetha ĩrekererie kĩrĩa gitũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kuma matajiri wako hapa na wako na pesa zetu kwa banki.
Na rĩu na itonga gũkũ na mena mbeca citũ bangi-inĩ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Mungu aanze kuwanong'onezea na kuwaambia kuna pesa zetu tunahitaji za kununua ule uwanja, maana sisi hatutaki uwanja wa kupewa, tunataka uwanja wa kununua, na kwa sababu pesa zetu tunawekaga benki ya mbinguni.
Ngai anjie kũmarĩria na kũmera hena mbeca citũ tũrahitaji cia kũgũra kĩwanja kĩu. Nĩ tondũ ithuĩ twendete kĩndũ gĩa kũheo, tũrenda kĩwanja gĩa kũgũra, na to mbeca citũ ciga bengi ya igũrũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana aanze kunong'onezea, wewe wako na pesa zetu, na wasikia kuna haja ya kuzileta.
Ngai anjie kũmarĩria ainyuĩ mwĩna mbeca citũ, na maigua kwĩna
Tupate kununua uwanja.
Tũrehere tũhote kũgũra kĩwanja.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Tuko na mashini nyingi tunataka.
Kwĩna macini cia bata tũrenda, kwĩna keyboard ona tũrabatara.
Kuna keyboard ambayo tunataka. Mungu kama Mungu tunataka kunena pesa ya keyboard, na sio hii legelege, keyboard kubwa.
Ngai tũrenda kuga na ti ka keyboard gaka, keyboard nene.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Keyboard kubwa Roho ambayo inachunga wimbo.
Keyboard nene. Bwana asifiwe. Ĩrĩa ĩratunga rwĩmbo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Sauti yote utasikika ni kama ni malaika wametoka mbinguni.
Rũnyoti ciothe ũkaigua nĩ ta mũraika maraina gũkũ.
Haleluya! Bwana asifiwe.
Haleluya. Mwathani agocwo.
Kwa hivyo tutakapoachilia wimbo hapa, linaenda linagusa, linasikika ni kana kwamba limetoka mbinguni.
Koguo tũrenda kũrekereria haha rĩgathiĩ cikahutia rĩkaigua nĩ ta rwĩmbo matu-inĩ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo twatangaza, Bwana asifiwe, pesa za keyboard ziachiliwe, ziache kukuja na keyboard yetu.
Koguo tũratangatha. Mwathani agocwo. Mbeca cia keyboard cirekererio, tũrekererie keyboard itũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Tunajua haijafika Kenya, maana haitaki kugusaguswa.
Nĩ tondũ ndĩkinyĩte Kenya, nĩ tondũ ĩrenda kũhutahutio, ĩrenda yũke.
Bwana asifiwe. Tunataka kuiachilia ikiwa mahali kama haijagusaguswa.
Tũrenda kũrekereria nyĩmbo kũraihu ĩtahutahutĩtio.
Bwana asifiwe, na ili ikuje.
Amen.
Bwana asifiwe.
Nĩgetha yũke. Mwathani agocwo.
Atukuzwe Mwokozi.
Mwathani agocwo.
Tunataka drum ya kupiga na miguu.
Tũrenda drum set ya kũhũra.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Tunataka kusema haijafika Kenya, maana yetu haijagusaguswa, iko mbinguni na mahali inatengenezewa, waikamilishe haraka, maana twaingoja kwa hamu, maana tunajua kuna jambo Mungu anaenda kufanya.
Tũrenda kuga bado ndĩkinyĩte, nĩ tondũ itũ ndĩrahutahutio, ĩ matu-inĩ harĩa ĩrathondekerwo, harĩa nĩ tondũ nĩ tũramĩeterera, nĩ tondũ he kaũndũ Ngai areka.
Mungu huyu ni tajiri na vitu zote.
Ngai ũyũ nĩ gĩtonga na indo ciothe.
Biblia inasema chochote ambacho tutahitaji.
Biblia kĩrĩa gĩothe tũrĩbataraga.
Hey, haleluya!
Haleluya.
Hebu ona, Bwana asifiwe.
Ona Mwathani agocwo.
Kuna mfalme mmoja.
He mũthamaki ũmwe.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Msichana wake amekuja amemwimbia, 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 akaona huyu binti yake amemsifu, amesifu vizuri, akaambia msichana wake, ningetaka uombe chochote unachohitaji mbele zake, maana uimbaji wako umenifurahisha kiasi, moyo wangu umeinuka mpaka nikasikia kana kwamba mimi ni mfalme katika hii nchi.
Mũirĩtu wake agĩũka akĩmũinĩra akĩmũinĩra, akĩona mũirĩtu ũyũ nĩaina wega mũno, akĩra mũirĩtu ũcio, ndĩrenda gũkũhe kĩndũ gĩothe ũngĩhoya, nĩ tondũ ũini waku nĩ wangenia, ngoro yakwa nĩ yakena nginya ndaigua ndĩ mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri ũyũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Huyo msichana akaambia baba yake, maana ameambiwa chochote unachohitaji
Mũirĩtu ũcio akĩra baba wake, nĩ tondũ erirwo etie kĩrĩa gĩothe arenda, etia, akiuga niĩ ndienda ũndũ ũngĩ,
we itisha. Akasema mimi sina lingine, nataka kichwa kama hii ya Petero. Bwana asifiwe.
ndĩrenda mũtwe ta ũyũ wakwa.
Bwana akasema anataka kichwa ya Yohana.
Mwathani agocwo. Akasema, akiuga arenda mũtwe wa Johana.
Ameambiwa itisha chochote ambacho unahitaji na baba yako.
Erwo etie kĩrĩa gĩothe ũrenda.
Kwa hivyo baba ya mtu akifurahi anasemaga itisha chochote unahitaji.
Koguo baba wa mũndũ angĩkena augaga etia kĩrĩa gĩothe ũrenda.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana atukuzwe.
Mwathani agocwo.
Sisi hatuhitaji kichwa, maana hiyo kichwa ilikuwa imepangiwa.
Ithuĩ tirenda mĩtwe, nĩ tondũ mũtwe ũcio nĩ abangĩirwo, nĩ tondũ Herode ũyũ
Maana huyu Herode alikuwa amechukua bibi ya ndugu yake.
oete mũtumia wa brother yake.
Kwa hivyo mke wake hangetaka hii aibu ijulikane katika hiyo nchi.
Koguo mũtumia wake ndendaga gĩconoko gĩkĩ kũmenyekane bũrũri-inĩ ũcio.
Kwa hivyo anaitisha kichwa ya Yohana kupitia binti yake, na ili kuwa mambo wanafichaficha.
Koguo agĩtia mũtwe wa Johana kũgerera mũirĩtu wake nĩgetha gũkorwo magĩgĩkwĩga.
Kwa hivyo baba ya mtu, watu akifurahisha baba yake, baba yake anasema itisha chochote unachohitaji.
Koguo baba wa mũndũ, ũngĩkenia baba wanyu, baba wanyu etie kĩrĩa gĩothe ũrenda.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana ainuliwe. Kwa hivyo naye Kristo Yesu anapotuacha anasema hivi, ambao mmekubali kukaa katika uvuli wangu, ninapoenda sitawaacha kama yatima, nitaleta Roho Mtakatifu.
Mwathani agocwo. Koguo nake Kristo angĩtũtiga arauga atĩrĩrĩ, arĩa mwĩtĩkĩrĩte gũikara kĩĩruru-inĩ gĩakwa, rĩrĩa ingĩthiĩ ndikamũtiga ta andũ a ndigwa. Nĩngũrehe Roho Mũtheru.
Alete Roho Mtakatifu aje kukaa pamoja nasi.
Arehe Roho Mũtheru aikare hamwe na ithuĩ.
Sisi ni watu ambao wamebahatika.
Ithuĩ tũrĩ andũ mena bahati.
Ananena tena, anasema chochote ambacho mtakachohitaji itisheni kutoka kwa Baba na hakika mtapewa.
Arĩ ũngĩ akauga kĩrĩa gĩothe mũrĩendaga ĩtiai kuma kwĩ Ngai, na nĩma nĩ mũkũheo.
Kwa hivyo chochote ambacho kinahitajika kwa sababu ya hii ibada, kwa sababu ya hii kanisa letu, oh, Bwana akiteremka na utuweke.
Koguo kĩrĩa gĩothe kĩrendeka nĩ tondũ wa ibada, nĩ tondũ wa kanitha ũyũ, Ngai agĩkũrũkia.
Bwana asifiwe, na kila kitu kianze
Mwathani agocwo. Thĩinĩ
Fanya kazi huko kwa Baba na kututendea.
Cikaruta wĩra kũrĩa kwa Ngai na ndegũtwĩkĩra.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega, nĩ tondũ goci na ũnene nĩ ciake.
Bwana ainuliwe, maana Mungu wetu ni mwema. Utukufu na sifa zote ni zake. Kwa hivyo sisi twafurahi tukiwa katika uvuli wa Baba.
Ithuĩ nĩ twakena twĩ thĩ wa kĩĩruru kĩa Ngai.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Siku ya leo hatuombi ati tupone.
Mũthenya ũmũthĩ tũtirahoya kũhona, nĩ tondũ rĩrĩa twaingĩrire nĩ tũhonire, nĩ tondũ twaikarire thĩ wa kĩĩruru.
Wakati tuliingia tulipona, maana tulikaa katika uvuli wa Mwenyezi. Kwa hivyo magonjwa hayangekubali kukaa pamoja nasi, yalitoka na yakaenda.
Koguo mĩrimũ matingĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ, yaumire na yathiĩ.
Nasi wakati huu tunasema iende na iende kuzimu, isiwe pamoja nasi.
Na ithuĩ ihinda rĩrĩ tuga ĩthiĩ na ĩthiĩ ndĩgakorwo hamwe na ithuĩ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo katika kila njia twajua Mungu wetu atazidi kutupigania na kuwa pamoja nasi, na hatutetemeki.
Koguo kila Ngai nĩ egũthiĩ na mbere gũtũrũĩrĩra na gũkorwo hamwe na ithuĩ na tũtirainaina.
Tunaona malaika wamejaa hapa.
Turona maraika maihũire gũkũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Gabrieli wote miaka hizi mnaona kama hazina watu, lakini zina watu na mashujaa
Ira maraika ithuĩ mũrona ta citarĩ na andũ, no cina andũ njamba a igũrũ.
wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Mambo ya Mungu ni ya ajabu.
Maũndũ ma Ngai nĩ ma magegania, nĩ tondũ mũthenya ũmwe, Mwathani agocwo,
Maana siku moja, Bwana asifiwe, kuna mwanamke alikuwa anaitwa Debora, na walikuwa wamepigwa, wana wa Israeli walikuwa wamepigwa muda mrefu,
he mũtumia etagwo Debora, na ciana cia Isiraeli ciahũrĩtwo ihinda inene
na hakika mpaka nguvu zao zinaisha.
na nginya makanyihĩrwo nĩ hinya.
Lakini wakati walikumbuka, sisi kuna mtu tuliacha ambaye alikuwa ni wa faida sana sana kwetu.
No rĩrĩa maririkanire, ithuĩ he mũndũ tũtigire ũrĩa nĩ wa bata mũno, wa bata mũno.
Tuliacha Debora, alikuwa anaishi katika mti, chini ya mti wa mgadi.
Twatigire Debora na ikaraga thĩ wa mũtĩ ũcio wa mũgandi.
Wa Mugadi. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na wakati tulienda katika vita, huyo mama alidumu kutuombea, na alipokuwa akituombea, Mungu alishuka na akajidhihirisha kuwa pamoja na wana wa Israeli.
Na rĩrĩa twathire mbara-inĩ, mũtumia ũcio aikaraga agĩtũhoyagĩra, na rĩrĩa atũhoyagĩra, Ngai okire na akĩonania gũkorwo hamwe na ciana cia Isiraeli.
Na tangu tulipoacha yule mama na tukaona kana kwamba nguvu zetu ndio zitatupigania,
Na rĩrĩa twatigire mũtumia ũcio, kuma tuona hinya witũ no ũtũrũĩrĩre, na kuma ihinda ĩyo,
tangu wakati ule, na sasa ni miaka wa 40, tumepigwa kiasi ya kwamba wanaume hawezi wakatembea kwa barabara.
na rĩu nĩ mwaka wa 40 tũhũrĩtwo atĩ arũme matingĩathire barabara, tũhũthĩtio atĩ
Tumedunishwa kiasi ya kwamba ni kama mpaka tumbo zetu zimejaa maji na wasiwasi ya kwamba hatuwezi tukapitia kwa barabara.
nginya nda citũ cikaihũra maĩ na wasiwasi atũtingĩgera barabara.
Lakini Debora akasimama kama mama katika wana wa Israeli, tanyina kimutumia kama nyina, kama nyina, tanyina, maana nyina ni mwenye anazaa.
No Debora akĩrũgama ta mũtumia ta wa ciana cia Isiraeli, ta nyina wa Isiraeli, nĩ tondũ ũcio nyina nĩ ũrĩa ũciaraga.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hivyo ndivyo Biblia yasema.
Biblia inasema hivyo, akĩrũgama ta nyina gwĩ ciana cia Isiraeli.
Akasimama kama mama kwa wana wa Israeli. Na wakati walikumbuka walimuacha, wakatuma mtu mmoja alikuwa anaitwa Baraki
Na rĩrĩa magĩtũma mũndũ ũmwe etagwo Barahimu
aende aite Debora, maana hata nao wamefikiria tangu Debora waachane naye,
athiĩ ete Debora, nĩ tondũ ona rĩrĩa meciria atĩ kuma matigane na Debora nĩ mahũrĩtwo mũno.
hakika wamepigwa zaidi. Na Mungu akamnenea usiku, akamwambia enda kwa Debora na mtaenda naye, atakuwa msaada kwenu.
Na Ngai akĩmwarĩria ũtukũ, akĩmwĩra thiĩ kwĩ Debora na mũgũthiĩ nake, egũkorwo kũrĩ ũteithio kũrĩ we.
Wakaambiwa sasa tutaenda na Debora.
Makĩrwo rĩu tũgũthiĩ na Debora.
Waliposikia ati watarudi kwenda kupigana tena na wale watu,
Rĩrĩa maiguire atĩ megũthiĩ kũhũrana na andũ acio, makiuga ithuĩ tũtigũthiĩ.
akasema sisi hatutaenda. Wengi walisema hawataenda.
Angĩ makiuga tũtigũthiĩ.
Katika kabila za wana wa Israeli zilikuwa 12.
Thĩinĩ wa kabira icio cia Isiraeli cia 12,
Kabila mbili tu ndio ilisema tutaenda nanyi kupigana na hao maadui zetu.
kabira igĩrĩ nĩcio ciaugire tũgũthiĩ na ithuĩ kũhũrana na thũ icio,
Maana hata walikuwa wamepigwa kiasi, walikuwa wamekata roho.
nĩ tondũ na mahũrĩtwo nginya magakua ngoro.
Hata kuambiwa na kina Debora na Baraki ya kwamba Mungu amepeana hiyo nchi mikononi mwao,
Ona kwĩrwo nĩ Debora na Baraki atĩ Ngai nĩaheanĩte bũrũri ũyũ moko-inĩ mao,
walikuwa wamepigwa na Sisera kiasi ya kwamba hawakuwa na tumaini tena.
mahũrĩtwo Sisera, ona matiarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro rĩngĩ.
Lakini Mungu kupitia Debora akanena na akasema Mungu amepeana maadui yao kwao kwa mikononi mwao.
No Ngai kũgerera Debora akiuga na atĩ ndaheana thũ cianyu moko-inĩ manyu.
Wakasema waende wana wa Israeli ndio waende vita.
Makiuga magĩre ciana cia Isiraeli nĩgetha mathiĩ mbara-inĩ.
Lakini walipoenda akuambia wajiandae, katika kabila za wana wa Israeli, kabila mbili tu ndio zilikubali kwenda.
No rĩrĩa mathire kũmera meharĩrie thĩinĩ wa kabira icio cia Isiraeli, kabira igĩrĩ tu nocio cietĩkĩre.
Wengi walikuwa wanasema ati twende tukapigana na hao, na vile miaka kama 20 wametupiga kiasi ya kwamba tumekosa nguvu.
Aingĩ maugaga atĩrĩrĩ, tũthiĩ tũrũe nao, na ũrĩa mĩaka 20 makoretwo magĩtũhũra nginya tũgathirwo nĩ ona hatirĩ mũthuri
Hata hakuna mzee anapitia kwa barabara.
Tumedunishwa kiasi ya kwamba hatuna nguvu za kuenda kupigana na Waisraeli.
Tũconokete tũkahũthio atĩ tũtirĩ na hinya wa gũthiĩ kũrũa na ciana cia Isiraeli.
Bwana kupigana na wale maadui zetu.
Mwathani kũhũrana na thũ icio.
Kwa hivyo walikataa, wengine wakasema sisi tutakaa hapa tuache tukichunga miji.
Koguo angĩ makĩrega makiuga tũgũikara haha tũigue tũgĩtĩrĩra mũciĩ.
Wengine wakasema sisi tutakaa ng'ambo ile tukigojea mpigane, tuende tupeleke habari vile vita yenu imeenda.
Angĩ makiuga ithuĩ tũgũikara mwena ũrĩa twetereire mũrũe tũtware ndũmĩrĩri ũrĩa mbara yanyu yathiĩ.
Kwa hivyo wakawa tu na kabila mbili ndio walienda kupigana na Sisera.
Koguo kabira igĩrĩ tu nocio ciathire, nĩo mathire kũrũa Sisera.
Biblia inasema hivi, kwa sababu wengi waliachwa,
Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ aingĩ nĩ matigirwo,
hawakuwa na watu wengi wa kwenda kupigana.
matiarĩ na andũ aingĩ a gũthiĩ kũrũa.
Biblia inasema Mungu aliachilia jeshi kubwa kutoka mbinguni ikaingilia kati.
Biblia yugaga Ngai arekereirie ita inene rĩkĩingĩra gatagatĩ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Waende wakapigana na Sisera na akawapa jeshi la kwenda kupigana nao.
Mathiĩ mahũrane na Sisera na akĩmahe ita rĩa gũthiĩ kũrũa nao.
Walipigana nao mpaka masaa ya alasiri.
Mahũire nao nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ.
Wakati vita ilizidi, Biblia inasema hivi, Mungu alituma mpaka nyota
Na rĩrĩa mbara yacacire, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũmire nginya njata,
zikakuja kupigana na Sisera.
njata cigĩũka kũrũa na Sisera.
Mwathani arogocwo.
Mwathani agocwo.
Mito
Njũĩ nginya rũĩ rwa Farati.
rũĩ rwa Farati. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia inasema hakukuwa kumenyesha, lakini uliinuka ukawa na maji mingi kiasi ya kwamba hawa maadui pahali walikuwa wakipitia kuja kupigana na wana wa Israeli, walipokuwa vita ilipokuwa kubwa na alipopigwa na wana wa Israeli kiasi wanaanza kutoroka,
Biblia yuga gũtiaurĩte, no gwokire gũgĩkorwo na maĩ atĩ harĩa nginya harĩa thũ icio ciageraga kũrũa na ciana cia Isiraeli. Rĩrĩa mbara yacacĩte na rĩrĩa mahũrirwo nginya makĩanjia kũra, makorire njũĩ,
walikuta mito ambazo zilikuwa chini wakati walikuwa wanavuka kuja kupigana imeinuka.
njũĩ iria ciarĩ thĩ rĩrĩa mathũaga rũambatĩte, koguo aingĩ makuirwo nĩ rũĩ.
Kwa hivyo wengi walienda na mito. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo Mungu anapoingilia, Bwana asifiwe, kuna jeshi lake la mbinguni.
Koguo rĩrĩa Ngai araingĩrĩra, Mwathani agocwo, kwĩna ita rĩake rĩa igũrũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Mungu huliachilia na linaenda kupigania watu wake.
Ngai akarĩrekereria rĩgathiĩ kũrũĩrĩra andũ ake.
Biblia inasema mpaka nyota za mbinguni zilishuka na zikaanza kupigana na Sisera.
Biblia yuga nginya njata cia igũrũ ciokire cikĩanjia kũrũa na Sisera.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana inuliwe. Kwa hivyo sisi watu ambao tunatumainia Bwana, kuna njia nyingi za kupiganiwa na Mungu wetu, na kuna jeshi linakaaga stand by likingojea kutupigania.
Mwathani agocwo. Koguo ithuĩ twĩhokete Ngai, hena njĩra nyingĩ cia kũrũĩrwo nĩ Ngai, na hena ita rĩikaraga standby rĩetereire gũtũrũĩrĩra.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo wewe usionage ukiwa peke yako.
Koguo ndũkonage wĩ ika rĩrĩa ũkĩrĩirwo na jeshi ya igũrũ rĩ hamwe nawe gũkũrũĩrĩra, we tiwe ũrũe.
Wakati umeinukiwa, onaga jeshi la mbinguni li pamoja na wewe kukupigania, si wewe upigane. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Lako tu ni kupea Mungu utukufu wake na sifa zake na heshima yake.
Rĩu nĩ kũhe Ngai ũgoci wake na ũgoci wake na ũnjĩra wake.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Naye